Yule hata nilieleza yeye, uniachilie bwana, hata uniachilie juu mimi mahali nimetoka ni mbaya, hata bibi yangu ndio ametoka hosi, unisaidie, wacha hata niende nikuwekee hata 3,000, uniachilie bwana. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo, maneno ni mawili. Akisema oya oya, songea wenzako hapo. Sasa ndio nikaona, niliona tu mtu akiwa amelala chini, yaani wakati tu alianza kupindua hivi, hapo ndio nikajua hai, kumbe ni fulani.
Alikuwa nani vile ulimuona?
Alikuwa Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo.
Na unathibitishia mahakama yule ambaye umesema alikuwa amelala hapo chini ya gari. Nataka tena ukonfamie tu mahakama, wewe ulijua nini ambayo lilifanya wewe kujua huyo alikuwa Brian?
Hebu rudia.
Nini ndio kilichokufanya wewe kujua yule alikuwa Brian?
Unajua mi najua Brian kikazi, sio hata mimi sio mgeni kwa macho yangu.
Questions. Your Honor.
Yes, proceed.
Bwana Michael Kiptil Rono, tuendelee kutoka pale ambapo kiongozi wa mashtaka amekufikisha. Umeeleza mahakama wakati ulisikia oya oya songea wenzako, uliona mtu ambaye unadhani alikuwa nani akiwa kwa Land Cruiser. Huyo mtu ulimuona, ulidhani ni nani?
Nilidhani juu akisema oya oya songea wenzako hapo, sasa ndio nikaona, niliona tu mtu akiwa amelala chini, yaani wakati tu alianza kupindua hivi, hapo ndio nikajua hai, kumbe ni fulani.
Alikuwa nani vile ulimuona?
Alikuwa Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo. Mbali na suruali ambayo umesema alikuwa amevalia na t-shirt ya kijivu, uliona nini nyingine kwa mwili wake?
Niliona sura.
Uliona sura. Sura yake, koti ingependa kujua ilikuwa inakaa namna gani?
Sura yake ni brown.
Yeah. Alikuwa brown. Aha.
Na mtu anapenda kunyoa box.
Nywele yake ilikuwa inanyolewa style ya box.
Eh.
Unaona mtu yeyote hapa mahakamani amenyoa style ya box? Huku kwote. Kuna mtu yeyote amevalia style ya box isipokuwa mahakama? Huwezi kutumia mahakama kama mfano. Iko mtu yeyote ako na style ya box hapa kotini?
Eh.
Nani?
Kama yule. Kuna kalamu.
Kama huyu. Ha? Huyu wakili huyu ama yule ako ha?
Eh, huyu wakili huyu.
Huyu wakili anaweza simama. Huyu. Huyu eh?
Eh.
Alikuwa na hiyo style.
Alikuwa na hiyo style. Na nywele yake si fupi kama hiyo, ni refu kiasi.
Yake ilikuwa refu kidogo.
Eh.
Mbali na nywele na kukua brown, huyu mtu alikuwa na majeraha popote kwa mwili vile uliona?
Juu hapo sasa si kuweza kuangalia ni kivipi ako aje, juu huwezi ruhusiwa kusongea kuangalia so.
Haungeweza kuona kama angekuwa na majeraha.
Yes.
Huyu mtu alisema oya oya songea wenzako ilikuwa ni nani?
Alikuwa ni afande.
Afande nani?
Simuoni hapa karibu.
Hayuko hapa.
Eh.
Hayuko hapa. Na umesema Bwana Wachira alikugonga kwa kichwa.
Mm.
Mahakama ingependa kujua alitumia nini kukugonga kwa kichwa.
Kuna hii Sio rungu vile sana sana, ilikuwa refu kiasi hivi, ni ile kama tu ni ile fimbo ya kutembea nayo, na huyu ndio alipea. Namba 3.
Nambari 3 ndiye alimpa kiboko akakutandika nayo kwa kichwa.
Akaniekelea, unachungulia nini damu? So vile aliona sasa damu imetoka, hakurudia kunigonga.
Hakurudia kukugonga. Umeeleza mahakama huyu Brian ulikuwa umemjua kutoka 2021.
2021.
Na kumjua Brian kwako ilikuwa ni kwa sababu kila mara, kila wakati mlikuwa mnavua samaki pamoja kule Viet.
Si daily, wakati nilikujanga ilikuwa 2021. Sikukaa sana, ikafika wakati sasa nikaenda kazi yangu, kwa mimi nafanyanga kazi. Nikaenda wakati ilikuwa hapa kupaya, nikaenda Naivasha nikaomba kazi ya maua. Hapo ndio nikakaa.
Lakini ulikuwa umemjua tangu 2021.
Eh.
Kwa hivyo ni sawa kusema kwamba ni mtu ulimfahamu vizuri ukimwangalia.
Eh.
Ni kweli?
Eh.
Kweli. Mwisho kabisa, Bwana Rono, mwisho kabisa umeeleza mahakama wewe haukukubali mashtaka. Wewe ulifungwa bila kukubali mashtaka kwa sababu kulikuwa na matatizo ya internet penye ulikuwa. Kweli?
Juu hata prosecutor ya Bondeni ni yeye ndio anajua. Juu niliambia sasa, mbona mimi nimejipata sasa mumenifunga na hata mimi.
Mahakama ingependa kujua, Bwana Rono, kama umekata rufaa ama kama umechukua wakili kufuatilia kifungo chako ambacho haukukubali lakini ulifungwa. Umekata rufaa?
Eh, nimekata.
Umekata rufaa. Yule mtu mwingine ambaye aliachiliwa, ambaye ulikuwa unataka kumwokoa karibu na Viet, unamkumbuka?
Na nakumbuka.
Ulikuwa unamjua?
Tunajuana tu kikazi.
Unajuana kikazi. Lakini huyo hakuwa Brian Odhiambo.
Hakuwa Brian Odhiambo huyo.
That is all, Your Honor, in cross-examination.
Your Honor, just one question. Niko tuna swali moja kwako. Unaweza elezea koti umbo lake? Alikuwa mnene, mwenye miraba minne. Nataka ueleze koti umbo lake la huyo mtu mwenye ulimuona akiwa ameumia.
Akiwa ameumia ama ni
Yes, umbo lake.
Umbo lake ni mtu anapiganga mazoezi.
Okay. Okay, ni mtu ako na
Hapo.
Okay.
Six.
That's it, Your Honor.
Bwana Michael, awali ulieleza mahakama ya kuwa
Your Honor, perhaps before Mr. Mbarak takes the
This is Mr. Wanjir.
Perhaps Mr. Wajid, Mr. Abuya is present and following. I would not have any questions for the witness. Just for the record.
Very well.
Mr. Abuya is present and following.
Awali ulieleza mahakama kuwa uliambiwa muingie kwa boat au mpewe chai. Kulingana na wewe, kupewa chai inamaanisha nini?
Kiboko, ni kiboko.
Ni kiboko.
Eh.
Hilo gari ambalo unasema lilikuja na likatoka na muungwana ambaye umemuita Brian, hilo gari lilitoka likiwa na askari?
Eh.
Lilitoka likiwa na askari. Unaweza jua ilikuwa ni askari wangapi walitoka na hilo gari?
Basi siwezi jua juu wakati huyo yule alikuwa ameshanigonga, sasa sikujua ni akina nani sasa.
Hukujua ni akina nani. Lakini hilo gari lilikuwa tofauti na gari ambalo nyinyi mliwekwa ndani.
Eh, kwa tofauti.
Wakati mlipelekwa station, Huyo mtu ambaye umemtaja anaitwa Brian alikuwa kati ya wale 10 ambao mlienda na wao station?
Hapana.
Hakukuwa kati yenu.
Kama angekuwa sasa saa hiyo tungekuwa watu 11.
Mngekuwa watu 11. So wakati ambapo mliingia na mkabukiwa pale bondeni, Brian hakuwepo.
Hakuwepo.
Hakuwepo. Na unathibitishia mahakama yule ambaye umesema alikuwa amelala hapo chini ya gari. Nataka tena ukonfirmie tu mahakama, wewe ulijua nini ambao lilifanya wewe kujua huyo alikuwa Brian?
Hebu rudia.
Nini ndio kilichokufanya wewe kujua yule alikuwa Brian?
Unajua mimi najua Brian kikazi, sio hata mimi sio mgeni kwa macho yangu.
Wale ambayo wako hapa mbele ya mahakama unawajua, wewe unawajua vipi?
Mimi najua.
Wale ambao umetaja Wachira na uka point wengine, wewe unawajua vipi?
Anajua Wachira juu ni yeye ni mkubwa wao.
Ni mkubwa wao.
Hao ndio.
Unawajua vipi? Wanafanya kazi gani ama unawajua vipi?
Kazi yao unajua siwezi jua vile juu hata wale walikuja walikuwa wageni vile.
Unawajua kama nani?
Najua kisura kikazi yao.
Kazi yao ni kazi gani wanafanya?
Wanachunganga hapo Kemba.
Wanachunga game park. Unawajua na majina?
Najua kwa kisura.
Unawajua kwa kisura.
Mmoja ndio mimi najua jina yake.
Mmoja ndio unajua jina yake. Kwa sababu unawajua kwa kisura, hiyo siku ambayo wewe mlikamatwa, ulipata kuona yoyote apart from hiyo Wachira ambayo umetaja? Kuna mwingine yoyote ambaye ulipata kumuona pale?
Wakati wakinishika first.
Au wakati wa pili wa mahali ambao either wakati walikushika hiyo siku, nauliza tu hiyo siku, kwa hiyo shughuli yote, kuna yoyote ambaye pia ulimuona?
Wako hapa, wako wawili.
Wako wawili.
Number 2, number 3.
Number 2, number 3. Au uliwaona siku ya hiyo tukio?
Si yule hata nilieleza ya uniachilie bwana, hata uniachilie juu mimi mahali nimetoka ni mbaya. Hata bibi yangu ndio ametoka hosi, unisaidie, wacha hata niende nikuwekee hata 3,000, uniachilie bwana. Akaniambia hakuna kitu kama hiyo. Maneno ni mawili.
You know, that is all from our end.